Yanga imefanikiwa kuilinda rekodi yake ya unbeaten baada ya ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting Ligi Kuu Tanzania Bara. Ushindi huo unaifanya Yanga kucheza mechi 42 za kimashindano bila kufungwa mfululizo. Kumbuka mechi dhidi ya Ruvu Shooting ni mechi ya 5 kwa Yanga Ligi Kuu, na ushindi huo unaifanya ibaki juu katika nafasi ya pili ikiwa na alama 13 nyuma ya Simba wenye alama 13 pia, tofauti ikiwa ni magoli ya kufunga na kufungwa. Miongoni mwa mechi nilizozitazama kwa umakini mkubwa zaidi ni mechi ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Nilitazama kwa umakini kwa sababu ni mechi ya kimtego, hasa kuelekea mchezo wa kukata na shoka klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan Jumamosi ya Oktoba 8. Katika mchezo huo bado ninamsifu kocha Nasreddine Nabi na benchi lake la ufundi, kwani walichokifanya ni kuizuga na kuingiza choo cha kike Al Hilal. Nabi alijua fika kuwa katika mchezo ule mashushushu wa Al Hilal walikuwa kazini kuchukua notes. Alichokifanya ni kufundisha topiki mpya ambayo hatairudia Jumamosi ya Oktoba 8. Leo kazi yangu ni kukuonyesha vitu gani Nabi alifanya ambavyo vilikuwa ni vya kuigiza kwa malengo ya kuwazuga Al Hilal. Kupitia hapa nitakwambia kichwa cha Nabi kinawaza nini kuelekea mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal. Mwisho kabisa nitakuonyesha vitu ambavyo Nabi anatakiwa kuviwekea mipango mikali katika uwanja wa mazoezi kuelekea mechi ya Jumamosi. Hadi nakuletea uchambuzi huu kiganjani mwako, eti kuna mtu hadi sasa bado haja subscribe. Sijui anasubiri nini. Wanaopenda soka wote tayari wamekwisha subscribe SoccerData. Wewe ambaye bado, ni dalili kuwa umepanga kukosa uchambuzi wa kiufundi kutoka SoccerData. Ungana na familia hii pana leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Kikosi.
Katika mchezo huu Nabi aliingia kitofauti kidogo. Kwanza katika safu ya ulinzi, Dickson Job alicheza pacha na Bakari Nondo Super Mwamnyeto. Hii ni mara yao ya kwanza tangu msimu huu kuanza. Imekuwa ni kawaida sasa kwa KochaNabi kutomwacha nje, yani Kibangala, katika safu ya ulinzi akicheza na mmoja kati ya Job au Bakari Nondo Mwamnyeto. Pili akampandisha juu, yani Kibangala, na kucheza pacha na Salum Abubakar Sure Boy. Hii nayo ni pacha mpya msimu huu. Pacha hii tuliiona kidogo msimu uliopita pindi Khalid Aucho alipoumia. Hapa napo KochaNabi alijua analolifanya mbele ya mashushushu wa Al Hilal. Eneo la tatu ni eneo la winga kulia ambalo alianza na Tuisila Kisinda, ikiwa ni mchezo wake wa kwanza toka atimkie RS Berkane ya Morocco. Kwa bahati mbaya naye hakuonyesha kiwango kikubwa kama ilivyotazamiwa. Lakini pia sio mbaya, kwani mashushushu bila shaka ripoti zao zitasoma betri low kwa Tuisila Kisinda. Eneo lingine muhimu na nyeti ni eneo alilocheza Faisal Salum akichagizwa kwa ukaribu na Spanish guitar Farid Musa Marik. Tumemzoea Feitoto akicheza nyuma ya Mayele, lakini katika mechi hii licha ya kupangwa hapa bado aliigiza kama kiungo wa kati na sio inside 10. Kiufupi, mechi ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting ilikuwa ni tega ni kutege, na jibu lake halikuwa mwiba bali sindano kwa Al Hilal.
2. Yannick Litombo Bangala.
Miongoni mwa watu muhimu ambao ingekuwa ni mechi serious basi tungesema amecheza chini ya kiwango ni Yannick Bangala. Imagine box to box kama Bangala anaamua kucheza kama holding. Muda huo huo box to box mwingine Salum Abubakar Sure Boy naye akicheza kama holding. Kiufupi hawa jamaa walicheza kiulalo, mwingine akiwa kulia, mwingine atakuwa kushoto. Kushuka walishuka wote, kupanda walipanda wote, tena wakiwa katika mstari sawa, kiasi cha kutokujua ni nani holding na nani box to box. Mbinu hii ilimfanya Faisal kushuka chini muda mwingi kama kiungo wa kati na hata kushindwa kuungana na Mayele. Hii ilimfanya Mayele mwenyewe kushuka chini, kuchukua mipira na kushambulia, kazi ambayo ilikuwa ngumu kupita maelezo na hata kusababisha watu kushindwa kutetema. Kuna mwingine labda anauona huu kama udhaifu, sio kweli. Huu ulikuwa ni mpango kazi wa Nabi katika mechi kama hizi, tena mbele ya mashushushu.
Lazima kuzuga kuwepo.
Tatu, aina ya mashambulizi.
Kwenye mechi hii Nabi hakuwa mastermind uwanjani, lakini alikuwa master plan nje ya uwanja. Hii inathibitishwa na takwimu za mchezo. Huu ndio mchezo ambao Yanga ilipiga mashuti machache zaidi golini kwa Ruvu Shooting katika mechi walizocheza kwa Mkapa. Yanga ilipiga mashuti 11 pekee, 4 yakilenga lango na 7 yakishindwa kulenga lango. Hii ni tofauti na mechi dhidi ya Mtibwa, mashuti yakiwa 14 na dhidi ya Azam mashuti yakiwa 19. Maana yake hawakuwa kabisa na mipango ya kukamia lango la Ruvu. Walitaka kujionyesha wao ni timu ya kawaida kabisa. Lakini pili, hii ndio mechi pekee Yanga wamepiga krosi nyingi kuliko mechi zingine zote ndani ya msimu huu. Yanga walipiga krosi 20 ukilinganisha na 14 dhidi ya Mtibwa Sugar, 5 dhidi ya Azam, 7 dhidi ya Coastal na 9 dhidi ya Polisi Tanzania. Yanga walitaka kuwadanganya Al Hilal kuwa timu yao inategemea cross pekee kupata matokeo. Nabi ameamua kudanganya kuwa kazi ya Faisal katikati ni kushuka chini na kupanda na wala sio kuungana na Mayele. Nabi alitaka kusema Bangala sio box to box, lakini Sure Boy sio kazi yake kupiga penetration passes kwa Mayele. Nabi alitaka kumwambia Ibenge kuwa Farid Musa ni kijana mdogo tu ambaye hana kazi kubwa kwenye kikosi chake zaidi ya mikimbio pembeni mwa uwanja. Binafsi nilishtuka baada ya kuona Yanga haibadiliki. Kipindi cha kwanza ilitumia cross na mbinu yao ilifeli, kwani cross zote 20 zilidondokea vichwani mwa mabeki wa Ruvu Shooting ambao walikuwa ni warefu zaidi. Kwa kawaida Nabi akionaga hivyo wote tunamjua anachokifanya, lakini katika mechi hii aliamua kutobadilika. Hii inathibitishwa na aina ya substitution alizozifanya. Alimtoa Farid Musa akamwingiza Dickson Ambundo, akamtoa Tuisila Kisinda akamwingiza Dennis Nkane, akamtoa Fiston Kalala Mayele akamwingiza Heritier Makambo, na akamtoa Sure Boy Salum Abubakar akamwingiza Khalid Aucho. Tazama, wote ni wa eneo moja kiasili, yaani alimtoa winga akamwingiza winga tena acheze eneo lile lile vile vile, lakini pia alivyomtoa mshambuliaji ni kama alivyomtoa kiungo. Nabi alitaka kumwonyesha Ibenge kuwa yeye sio mastermind, ni kocha asiyebadilika, ni kocha mwenye mbinu moja na asiyeona madhaifu ya timu yake na asiyejua ni nini anatakiwa kufanya na kwa muda gani.
Yote hayo ni uongo tu.
Licha ya mbinu hizi za Nabi, lakini binafsi kuna jambo moja nimeliona kwa Yanga, na hili kiukweli limeonyesha Yanga wamebadilika sana katika mchezo huo, nalo ni kutumia vizuri mipira ya kutenga kwa kuanza na kona. Magoli yote mawili katika mchezo huu yalikuwa ni matokeo ya kona, ikiwa ni jibu tosha kuwa Yanga wameanza kuimarika katika matumizi ya kona zao. Katika mechi hii Yanga walipata kona 6, 2 wakafunga. Hii ni dalili nzuri na uwezo wa kubadili nafasi kuwa goli unaanza kukua kwa kasi. Lakini pia nitakuwa sijafanya kitu cha maana kama nitashindwa kukosoa baadhi ya vitu nilivyoviona katika mechi hii. Nakosoa kwa sababu napenda visijirudie katika mechi zijazo, ikiwemo ya Jumamosi Oktoba 8 kwa Mkapa. Kwanza ni jinsi Jumaa Shaban alivyokuwa akioverlap bila kuchukua tahadhari madhubuti katika eneo lake. Katika kipindi chote cha kwanza Jumaa alipanda tu bila kushuka chini kwa wakati. Hii ilimpa kazi ngumu Dickson Job kufanya uokozi wa mara kwa mara katika eneo lake. Siku nyingine Job asipokuwa kwenye kiwango kizuri, basi eneo la Jumaa Shaban litakuwa ndio uchochoro mkubwa zaidi kuwahi kutokea. Wito wangu kwa Jumaa Shaban na benchi la ufundi ni kuhakikisha anapopanda anapanda kimahesabu na anaposhuka ashuke kimahesabu. Lakini pia asimdharau mpinzani wake, awe mwepesi kusoma na kujua mpinzani wake ni mchezaji wa aina gani na anatakiwa kumkabaje. Kwenye mechi hii Rashid Juma angeongeza umakini, basi angefunga hata goli mbili kwa sababu ya uzembe wa Jumaa.
Pili ni kushindwa kufanya marking nzuri katika mipira ya kona.
Kwa hili Yanga wamekuwa ni sugu. Inavyoonekana Nabi ameimarika katika kuzitumia kona kushambulia, lakini hajaimarika katika kujilinda wakati wapinzani wakipiga kona golini kwake. Ni muda sasa wa kuingia tena katika uwanja wa mazoezi na kulifanyia hili kazi. Narudia tena, kona hukabwa kwa staili mbili, man to man marking na zonal marking. Yanga wanakaba zono kuliko ngada tungada.
Kitakachowakuta siku nyingine ni fedheha.
Kwa leo acha niishie hapa, lakini kabla sijamaliza nichukue Fursa hii kuziombea timu zetu Yanga, Azam na Simba katika michezo yao ya kimataifa. Mwenyezi Mungu azibariki timu hizo na taifa letu kwa ujumla. Hadi wakati mwingine, kwa heri.